Naam, karibu kwa taarifa kamili, taarifa za mbiu ya KTN. Familia ya Jack Ochieng, mmoja wa watu wanne waliopotea mtaani Kitengela, inaomba serikali kuwasaidia kumpata jamaa wao. Haya yanajiri baada ya familia hiyo kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Murang'a baada ya mwili mmoja kupatikana hapo jana katika mto Mathioya karibu na eneo ambalo mwili wa Elijah Obuong ulipatikana. Uchunguzi wake kwa kina na kuwapata jamaa wale ambao bado hawajapatikana. Mamake Elijah Obuong alikemea jinsi mwanawe aliweza kuangamizwa, huku akidai serikali ilifaa kufuata njia ya kisheria iwapo mwanawe alikuwa amevunja sheria.
Hata kama ni nani walimuua, si hao ndio wana dhambi kubwa sana kutesa binadamu, umuue, mtie kwenye junia, umtumbukize mtoni. Jameni, mi mama mzazi nasikia uchungu sana. Eli ni mwanangu wa kwanza, nasikia uchungu mingi sana nikiona mtoto wangu, nasikia uchungu.
Kitu tuna appeal, tunaomba tu kama the authority wanaweza kutusaidia, 'cause Jack also, what we are worried about, venye walisema ati Benjamin and this guy called Brian, huh? Their records are not nini, their records are not good, eh? But what about Jack? I'm talking about my brother. What about Jack?
Tuliambiwa kwamba kuna mwili ambaye inafanana na ya Jack. And jana pia kwa one of the media houses ilituonyesha kwamba the body that was found was Jack's. And tulikuja tukathibitisha the body sio ya Jack. Tumeangalia na tukakagua, the body is still fresh, hatuwezi hata tukakuwa confused. We know our brother, every feature yake tunajua. Hii kitu imetudrain emotionally, kila mtu kwa nyumba. My parents are so unwell at home, and with this kind of news, especially pia yesterday when they heard of this, inawaua kabisa. Kama Jack ako pahali, whether Jack is dead or alive, tuambiwe.
It's really worrying for us as an organization because we've seen there's a pattern. Last year we were in City Mortuary with another body, this early this year with another body of Jamal, with the same pattern. Now we are asking the government, because we are citizens. These are citizens, they are taxpayers. What's happening to the citizens of this country innocently? We know now the cessation of movement. People are not going in the zoned area, the disease zone areas. How did the four get out of Nairobi?
Huku hayo yakijiri, Inspekta Jenerali